Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo kwenye boti tunatoka Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi. Kama ulivyojua jana, mchezo wa fainali umefanyika katika dimba la Amani na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamefanikiwa kutoa uchampioni kwa mara ya nne. Nipo na Captain Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Yeah, niko poa.
Kwanza hongera kwa kutoa Kombe la Mapinduzi kwa mara ya nne.
Asante.
Manake katika historia nyuma bwana Azam mmekutana mara mbili, lakini waliweza fainali zote kuchukua. Jana kitu gani kilikuwa special mpaka mkaweza kuchukua? Manake tunaona mchezo kiujumla ulikuwa mgumu sana.
Yeah, kitu special ni kwamba fainali iliyopita tulifungwa. Kwa hiyo tukasema na hii hatuwezi, maana tumeingia mbili mfululizo, kwa hiyo na hii hatuwezi kupoteza. Yeah, kwa hiyo lazima tupambane tuhakikishe kwamba safari hii hatutoki patupu.
Ndio, tumeona jana wakati baada ya mchezo kuisha umerudi ukapost picha bwana, unamtambia Deus Kaseke rafiki yako huyu kwamba mwambie wewe ulikuja nalo, mimi narudi nalo. Ilikuwaje? Alikupigia simu au mliwekeana ahadi yoyote kabla ya kuja kwenye mashindano?
Hapana, sijakiana ahadi wala sijampigia simu, lakini huwa tuna utamaduni huo sababu hizi timu zote ni kutaniana nini kawaida. Yeah.
Kwa hiyo ukamtambia bwana kwamba mimi nimerudi nalo, nakushukuru sana.
Yani ameniletea kwa mimi narudi nao safi. Kibosi kabisa.
Sasa Zimbwe, kuna mtu mimi alishawahi kuniuliza kuhusu brand kwa wachezaji wa Kitanzania. Akasema kwa wenzetu wachezaji kama Ulaya unaona wanapewa madili makubwa labda Nike na makampuni mengine mengi duniani. Lakini hapa Tanzania tunaona kwamba mnacheza labda katika vilabu vikubwa Simba na Yanga. Lakini tunaona kupewa zile balozi wanapewa labda wasanii, wachekeshaji ndio wanaenda kupata uambasada wa makampuni fulani. Lakini kwako wewe tunaona kwamba sasa hivi umeanza kupewa dili mbalimbali. Kwanza nikupongeze pia, hongera kwa kutimiza followers milioni 1.
Shukrani.
Labda unafikiri ni kwa nini wewe unapata dili hizo sasa hivi? Hata K4S tumeona una Airtel lakini na kampuni nyingine ambazo uko nazo. Unafikiri ni kwa nini wamekuchagua wewe?
Kwanza nafikiri issue ya branding, the way mtu ambavyo unajiweka, naweza kusema hivyo. Lakini pia mimi na usimamizi na brother yangu ambaye anaitwa Carlos, ni mtu ambaye ananisimamia kwenye masuala ya branding. Kwa hiyo ananielekeza ni jinsi gani ya kuishi, yani jinsi gani ya kuishi vile ki brand ambavyo anatakiwa mtu uishi. Kwa hiyo ni mtu sahihi kwangu, kwa ananielekeza vitu vingi ambavyo labda vingine sivifahamu, vingine labda navifahamu, kwa ananiongezea. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipa material mengi sana kuhusu branding. Kwa hiyo makampuni kama haya ambayo umeyataja kama Airtel pamoja na K4S wameona kitu kwangu. Nafikiri wameona labda the way jinsi ninavyojibrand. Ukiangalia kwamba wachezaji wengi bado hatupo katika hiyo system, lakini kwa upande wangu naona kidogo yani nishaanza kuvuka huko. Kwa hiyo wameona kitu kwangu. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa kuweza kuniona mimi na kunichagua, lakini naamini sasa hivi tayari kuna wachezaji wengine pia wameanza kujibrand pia. Kwa hiyo naamini wachezaji wengi watapata masoko ya kuwa mabalozi.
Ndio. Kama utajali unaweza kutaja labda dau ambayo wameweka kuhakikisha wewe balozi wao kwa ajili ya kuwatangaza hayo makampuni.
Siwezi kutaja, lakini kila mwezi napata pesa nzuri ambayo naweza kusema inanikidhi kwa mahitaji yangu, lakini pia inanikidhi kwa the way jinsi ambavyo nastahili kupata. Kwa hiyo napata pesa nzuri kwa mwezi.
Wachezaji wenzako wamekuwa wanapata lawama hizi kwamba hawajibrand, ndio maana labda hawapewi madili kama hayo. Una kitu gani ambacho unaweza kuwashauri, kwa sababu wewe tayari ushaanza kupata manufaa katika hicho kitu, unaweza kuwashauri nini labda?
Kikubwa sasa hivi mpira umebadilika, na sio mpira tu, maisha sasa hivi yamebadilika, lazima tu. Lakini ukiangalia hata sisi ambavyo sisi ni wachezaji tunaangaliwa na watu wengi, kwa hiyo tunakuwa tubadilike, hata maisha lifestyle yetu ibadilike, mazingira yetu yabadilike, kuhakikisha kwamba wale wanaotuangalia waone kabisa kama hawa ni kioo cha jamii, lakini huyu pia ni mwanamichezo.
Ndio. Brand yako ya M15 ulitoa cap, ulitoa t-shirt. Mrejesho umekuwaje baada ya kupeleka sokoni? Maanake ulikuwa una supply katika baadhi ya maduka.
Hapa mjini, mrejesho ukoje kwa bidhaa ambazo ulizipeleka kwa wateja wako?
Ya kwanza nilisema ngoja nithubutu, niangalie the way nilivyojibrandi na kitu ambacho nataka nikifanye kitalipa, lakini nikaona kwamba imelipa. Of course sijatoa tena mzigo kwa sababu nilitaka kuona mwanzo unakuwaje. Kwa hiyo nishaona mwanzo ukoje, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana kiukweli. Nawashukuru sana Watanzania, lakini sio Watanzania tu, hata nje ya nchi kuna watu ambao walikuwa wanasupport, wananipigia simu, wanahitaji mzigo. Kwa hiyo nilisimama kidogo, lakini soon nitarudi kwa vitu vingine zaidi. Kwa hiyo M15 of course online itarudi soon.
M15 TV, nataka nijue wazo hili ulilipataje, kwamba na mimi nahitaji kuanzisha online ambayo itakuwa labda inaweka vitu vyangu, lakini sasa hivi naona imeanza kurusha story nyingine tu za football, za michezo tofauti tofauti.
Yeah, M15 TV wazo limekuja na kwa maana mimi nina watu ambao wananisimamia. Unajua sasa hivi maisha yamebadilika. Huwezi kila kitu kafanya wewe, lazima uwe na watu ambao wanakusimamia na brand manager, lakini ambaye anahusiana na masuala ya kwenye brand, lakini pia na mtu wangu wa issue za masoko. Ni mtu ambaye anaitwa Roy Brian ndio mtu ambaye anakuwa analetea ma idea tofauti tofauti. Kwa hiyo alikuja na idea hiyo ya M15 TV, lakini tukasema kwamba baada ya muda tuifanyie kitu. Kwa hiyo sasa hivi naona tumeanza kuifanyia kitu, kwa maana kwamba tuna channel yetu ya M15 TV.
Ndio, mapokeo yake yapoje? Manake unajua labda mashabiki wa Kitanzania unajua wanaweza kuleta ushabiki mpaka ai ya Zimbwe bwana, kwa sababu anacheza Simba, amiwa Yanga, siwezi labda kwenda nini. Kwenye comment pale unaweza ukaona kwa namna ambavyo anakuambia mapokeo yake, labda kwa mashabiki au kwa wanamichezo kiujumla, wanaizungumzia vipi M15?
Mapokeo yake ni makubwa. Ujue katika vitu ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu binafsi, mimi nimekuwa ni mtu wa watu wote. Yaani sio wa huyu wala sio wa huyu. Kwa hiyo hata pia M15 TV imepokewa na watu wote. Kwa hiyo mapokeo yake ni mazuri na naamini ushirikiano wao pia utanisaidia mimi kuweza kufanya vitu vizuri zaidi.
Kidogo jamani, tumpakulie manyama Zimbwe Junior. Zimbwe nini tuizungumzie hapa. Ipo wapi?
Nini?
Zimbwe nini? Maana naona una duka la chakula.
Okay. Okay. Zimbwe Home Needs ipo Mwananyamala. Soko kuu la Mwananyamala namaanisha, lakini ipo karibu na kituo cha polisi cha Minazini. Ni karibu kabisa, ni inaangaliana na kituo cha polisi cha Minazini. Kwa hiyo ukifika soko kuu la Mwananyamala ndipo ambapo Zimbwe ipo pale.
Ndio. Swali la mwisho hili ni kuacha upumzike. Maisha yako tangu umeoa sasa hivi kitu gani ambacho kimebadilika? Kwa sababu zamani ulikuwa unaweza kufanya mazoezi ukaamua kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Sasa hivi una ratiba yote ambayo umepangiwa na mama, bwana, ukitoka hapa unywe juisi kidogo, pumzike.
Yeah, ratiba zipo. Nzuri, mke wangu nimekaa naye muda mrefu, kwa hiyo ushawishi wa kunifanya nipende mazoezi ni yeye ndo ananifanyaga mimi nipende mazoezi. Kwa hiyo ratiba zangu anazifahamu, na kikubwa naweza kusema ananisupport kwenye kila kitu, na unaona ufanyaji vizuri kwangu ni yeye, kwa sababu nyumbani kukiwa kupo vizuri, ina maana hata kazi huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo na ananisupport kwa kiasi kikubwa sana.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.